Allah, Allah, Allah,
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Qala Allahu al-azim fi kitabihi al-karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ikhwatal iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uzima na afya ya kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiamini kwamba sote tumeweza kufaidika na michana yake na usiku wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye anayejua zaidi maslaha ya binadamu, na yeye ndiye anayefahamu zaidi kinachomfaa na kinachomdhuru. Na alipokusudia kumleta mwanadamu katika ulimwengu huu, basi alimpangia njia na taratibu ili ziweze kumwezesha yeye kujikita katika dunia hii, aweze kuwa mwendeshaji na khalifa na balozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akaweza kumletea mitume wengi ambao kazi yao kubwa ilikuwa ni kumwelekeza njia na kumuongoza mwanadamu ili asiweze kushawishika na vitu vingi ambavyo vimeuzunguka huu ulimwengu na vikawa havina maslaha ya kudumu. Akaleta vitabu na maandiko na watu ambao wataitekeleza katiba ile kivitendo, ili mwanadamu asiweze kuona uzito kwamba kitu hiki hakiwezi kufanyika. Na watu wale wakawa ni wanadamu kama sisi, wakaishi katika safu za watu na wakacheza dauri kubwa sana ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtumikia mwanadamu. Kwa hivyo hata sisi tunapowepo katika ulimwengu huu lazima tuitambue dauri yetu na mchango wetu ni upi, na kipi ambacho twakifanya kikawa ni chenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tukastahiki kuweza kupata malipo makubwa kesho siku ya akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qadr kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 5, kwanza anatuthibitishia kwamba yeye ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, usiku wenye fungo kubwa. Wama adraka ma Lailatul Qadr, ni kipi cha kukujulisha wewe ni upi huo usiku wa Lailatul Qadr? Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Tena tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, kunateremka malaika na roho, malaika Jibril ndani yake, biidhni rabbihim, kwa idhini inayotoka kwa Mola wao, min kulli amrin salamu. Na wanapoteremka wanateremka na amri, kukiwa na amani, amani hiyo inadumu hadi alfajiri. Kwa hivyo sura hii nzima imeshuka kwa ajili ya usiku huu wa Lailatul Qadr, ukituonyesha umuhimu na uzito na utukufu wa usiku huu, na kuonyesha ni jinsi gani malaika na Jibril wanahudhuria katika usiku huu. Hii ni kumaanisha kwamba Kila mmoja wetu apaswa kuzingatia vizuri na kuwa makini sana, kwa sababu lolote unalolifanya likiwa zuri, basi lina thawabu nyingi za kupindukia, na lolote unapolifanya baya katika usiku huu, basi ni sawa na kwamba umeweza kuiharibu dunia yako na umeweza kuiharibu akhera yako. Kwanza tunaangalia kwa nini usiku huu umeitwa Lailatul Qadr. Kuna wanaosema kwamba usiku huu umeitwa kwa jina hilo kwa sababu bimaana alqadha, yani ni usiku wa kupitishwa kila kitu kilichopangwa, kilichoratibiwa. Ni siku wa kupitisha, kutekeleza yale maazimio ambayo yamepangwa ndani ya mwaka mzima. Basi usiku huu ndio usiku wa kupitisha yale maazimio. Kivipi? Kwa sababu usiku huu ndio usiku ambao yahkumu Allahu fiha, Mwenyezi Mungu hupitisha hukumu yake, wa yaqdhi ma yakunu fi sana, na Mwenyezi Mungu huwa akiyatekeleza yale yote yatakayotokea ndani ya mwaka mzima, bi ajmaiha, hakuna kitu kinaachwa. Kwa hivyo ni usiku wa kupitishwa bajeti za mwaka mzima, baina ya kupata na kukosa, baina ya faida, baina ya hasara, basi zinapitishwa katika usiku huu. Kwa hiyo ndiyo maana ya Al-Qadr. Wengine wakasema Lailatul Qadr, yani maana yake kwamba ni usiku ambao ni musawiyan, ni usiku ambao kila kitu kiko sawa sawa, hakuna ziada wala nuksani, hakuna kitu kinachozidi kuongezeka wala kinachopungua, kila kitu kinakwenda sawa. Ni usiku wa kuweka mambo sawa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakikadiria kila kitu kiende kwa mizani ambayo haitakeuka hikma na mipangilio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waruya anil Imam Ridha alayhi salam, imepokelewa kutoka kwa al-Imam Ridha fi qawlihi ta'ala, katika kuitafsiri kauli yake Mwenyezi Mungu, fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo Mwenyezi Mungu huwa akipambanua kila kitu chenye hekima. Katika Suratul Dukhan aya ya 4, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr yufraqu kullu amrin hakim, huwa akipambanua na kubainisha na kuweka wazi kila kitu chenye hekima. Na hukadiria ndani ya usiku huu ma yakunu fi sana, yale yatakayojiri na kutokea ndani ya mwaka mzima, min khairin, kuanzia jambo la khairi, au sharrin, au jambo la shari, au madharatin, au jambo litakoleta madhara, au manfaa, au jambo litakoleta manfaa, au rizqin, au riziki ya mtu, au ajalin, au kifo cha mtu, kinapangwa ndani ya usiku huu. Kwa hivyo ni usiku muhimu sana. Kila mmoja anatakiwa kuwa macho, kwa sababu mipangilio yanayomhusu kila mmoja basi yanakuwepo wakati huu. Sasa waonaje wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa yuko katika taratibu za kupitisha mambo hayo, ukuto wewe umelala, umeghafilika, hujui, hutambui kinachoendelea, wewe unafikiria kweli kwamba utajua wewe mwenyewe utajiendesha vipi ndani ya mwaka huu? Kwa hivyo ni usiku muhimu sana, kwa sababu ndio maana ukaitwa Lailatul Qadr, ni kwa sababu mambo yote na mipangilio yote inapangwa na kupitishwa ndani ya usiku huu. Wengine wakasema kwamba Lailatul Qadr imepewa jina hilo kwa sababu bimaana sharaf wal hadh washa'n alazim, ni kumaanisha kwamba siku hii ni siku tukufu, ni siku yenye hadhi kubwa sana, na ni siku yenye habari kubwa sana, yani ina mambo mazito sana. Siku hii imepewa jina hilo kumaanisha kwamba ni siku yenye utukufu usiokuwa na mipaka, ni siku ambayo ina hadhi, heshima kubwa sana, na ni siku ambayo ina habari kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya usiku huu huwa akikadiria kitu kwa haki ya kukikadiria.
Yani mipangilio ya Mwenyezi Mungu inakuwa sio ya kawaida, ni mipangilio muhakam ya kisawasawa. Hakuna kitu kitakwenda kombo wala hakuna kitu kitakiuka zile taratibu na nidhamu alizozipanga. Kwa hivyo, kwa maana hiyo ni kwamba kila mmoja wetu ahakikishe kwamba yuko hadhir na ahakikishe kwamba ana matarajio na matakwa ambayo atayafikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni upi utukufu wa siku hiyo? Kwa sababu at-taat, kumtii Mwenyezi Mungu ndani ya usiku huu umepewa nafasi kubwa sana, wa thawaban jazilan, na tumepewa thawabu nyingi sana. Taa yoyote, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kuswali, kufunga, kutoa sadaka, kunafanya kicho kile ulichokifanya kikawekwa na makadirio makubwa sana, kikapewa uzito na thamani, na vile vile malipo yake yatakuwa ni malipo ambayo si ya kawaida. Pili ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utukufu wa siku hii, unzila fiha al-Qur'an, Qur'ani imeteremshwa katika usiku huu. Qur'ani yenyewe ina thamani kubwa sana, ni kitabu muhimu na ni kitabu chenye thamani, kisha kimemteremkia mtume ambaye yeye mwenyewe pia ni mtukufu. Siku yenyewe tukufu, kimeteremshwa kitabu kitukufu kwa mtume ambaye ni mtukufu. Kwa hiyo maadhamatu, ni upi utukufu wa siku hii na ni nani anayeweza kuipa haki kikamilifu siku hii? Ubora wake yatosha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha sura kamili ambayo inazungumzia siku hii na inasomwa na Waislamu na waumini. Kwa hivyo fadhila zake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anzala fiha al-Qur'an, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Pili, hiya lailatul mubaraka, ni usiku wenye baraka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha ndani yake kheri, baraka na maghfira, yote vitu vitatu ambavyo mwanadamu anavihitajia na hawezi kuvikosa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviteremsha ndani ya usiku huu pale aliposema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani ndani ya usiku uliobarikiwa. Kwa hivyo kuna baraka ndani yake, kuna kheri ndani yake, kuna maghfira ndani yake, na hii ndio inaonyesha fadhila na utukufu wa siku huu. Nyingine ni kuonyesha kwamba ndani ya usiku huu kwapangwa kila kitakachojitokeza ndani ya mwaka mzima kwa makadirio ambayo tad'u ilayhi alhikma, hekima yenyewe yataka iwe hivyo. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyosoma katika Suratul Dukhan akasema yufraqu fiha kullu amrin hakimin, kuonyesha ubora wa siku hii ni kwamba ni usiku ambao watenganishwa na kupambanuliwa na kuwekwa wazi kila kitu chenye hekima. Lingine linaloonyesha ubora wa siku hii ni mahimizo yaliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikionyesha hatari, heshima, ubora, utukufu na habari nzito zilizoko ndani ya usiku huu, pale aliposema wama adraka ma Lailatul Qadr, ni kipi kinachokujulisha wewe ni nini hiyo Lailatul Qadr? Kwa hivyo hapo kuna utukufu, kuna na hatari. Utukufu huo ataupata mtu ambaye ataenda sambamba na siku hiyo, na kuna hatari kubwa ya mtu ambaye hatoitambua na kuithamini siku hii, ajue kwamba atakuwa ameingia kwenye madhara na matatizo makubwa sana. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kahimiza watu kufanya ibada. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, yani ukiudiriki usiku huu na ukafanya ibada ni sawa na miaka 83, yani umefanya ibada ya umri wa miaka 83. Na ni nani katika sisi mwenye uhakika wa kwamba yeye ataufikia umri huo? Lakini kuna shortcut ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka, kwamba ukijitokeza na kweli ukawa roho yako ni safi na Mwenyezi Mungu akaridhika na utendakazi wako, basi siku hii moja inaweza kuwa ni dhamana ya miaka yako 83. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna Allaha ikhtara min al-ayami yawm al-jum'a, Mwenyezi Mungu katika haya masiku amechagua siku ya Ijumaa kwamba ndiyo siku takatifu. Wa minashuhuri shahra Ramadhan, na katika miezi hii 12 Mwenyezi Mungu ameuchagua mwezi wa Ramadhani kuwa ni mwezi special kwake. Wa minal-layali Lailatul Qadr, na katika mausiku haya yenye siku Mwenyezi Mungu ameuchagua usiku wa Lailatul Qadr kuwa ni usiku maalum. Kwa hivyo tunapoishi tujue kwamba siku ya Ijumaa ni siku ambayo ina nafasi yake kubwa sana katika maisha yetu, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni msimu muhimu sana wa harakati zetu, na hasa Lailatul Qadri ni siku ambayo tunatakiwa tuiweke kwenye mabano, tuweze kuiangalia kwa undani sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitazami usiku huo kama usiku mwingine. Kisha al-Imam Ar-Ridha alayhi salam asema, idha kanat Lailatul Qadr, unapofika huo usiku wa Lailatul Qadr, ghafara Allahu, Mwenyezi Mungu huwa akitoa msamaha, kamithli ma ghafara fi Rajab wa Shaaban wa shahr Ramadhan, yani wale watu anaowasamehe katika mwezi wa Rajab, wale watu anaowasamehe katika mwezi wa Shaaban, ile idadi ya watu waliowasamehe katika mwezi wa Ramadhani ikichanganywa, ikifika kwenye usiku huu, basi Mwenyezi Mungu idadi ya watu wa miezi hiyo mitatu ndiyo idadi ya watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawasamehe. Kwa hivyo ni usiku ambao mtu anatakiwa kuwa macho na kujitayarisha kisawasawa na kujitokeza kusajili jina lake, kwa sababu kutofanya hivyo kunaweza kukusababishia uzito wa harakati zako zote za ndani ya mwaka ule. Kisha Al-Imamu Sadiq katika kuizungumzia ile siku yenyewe asema, fi anna yaumaha, ile siku yenyewe yani mchana wake, ubora wake ni sawa na ule usiku wake. Lailatul Qadri fi kulli sana, Lailatul Qadri iko kila mwaka. Wa yaumuha, na ile siku yake, mithlu lailatiha, ni kama usiku wake, yani hakuna tofauti. Usifikirie kwamba Lailatul Qadri ni ule usiku, kwa hivyo mchana ishakwisha. Hapana, ubora wake, fadhila zake zipo usiku na ziko na mchana. Kwa hivyo ni kujipanga katika siku zote mbili, usiku wake tujue tumefanya nini, na mchana wake pia tujue tutaweza kubeba akiba gani. Kisha kuna maelekezo kutoka kwa Mtume na kwa maimamu, ni jinsi gani tutaweza kuipata hii Lailatul Qadr, ni siku gani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tujitahidi kuweza kuupata. Mtume sema iltamisuha fil ashri al-akhir, itafuteni hii Lailatul Qadr katika kumi la mwisho. Tena waltamisuha fi witrin, na muitafute katika siku za witiri, siku ambazo hazigawanyiki, 19, 21, 23, 25, 27, 29. Hizo ndio siku za witiri, kumi la mwisho lile. Kuna kumi la kwanza awaluha rahma, kumi la pili maghfira, ausatuha minan nar, na lile kumi la mwisho ndilo hilo la itqu minan nar. Kwa hivyo tukishapita kumi la kwanza la rahma, tukishaingia kumi la pili la maghfira, lile kumi la tatu sasa, siku kumi zile za mwisho, Mtume asema tutafute tena katika witri 21, 23, 25, 27, 29. Na Mtume mwenyewe akaweza kuifanyia kazi hili. Imamu Ali asema kana nabiyu idha dakhala al-ashru al-akhir, Mtume alipokuwa likiingia hili kumi la mwisho, shadda al-mizar, alikuwa akijifunga kibwebwe kisawasawa, wajtanaba an-nisa, na alikuwa akikaa mbali na wanawake, wa ahya al-laila, na alikuwa akiuhui usiku huu, akikesha usiku mzima, watafaragha lilibada, alikuwa akijitenga special kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa Kwa hiyo Mtume katika kuyafanyia kazi haya, yeye mwenyewe katika maisha yake, kumi hili la mwisho alikuwa akionekana kwamba ni mtu ambaye amebadilika na ana mikakati ya kutosha na ana malengo ambayo anataka kuyatekeleza. Kwa hivyo kila muumini anatakiwa kuwa na mipangilio kama alivyokuwa na mipangilio ya Bwana Mtume. Bali katika kuweka wazi hilo kumi la mwisho, Al-Imamu Sadiq alayhi salam aliulizwa kuhusu Lailatul Qadr, akasema utlubuha, itafuteni, fi 19, katika mwezi 19, wa 21, na siku ya 21, wa 23, na siku ya 23. Kwa hivyo hizi tatu, 19, 21 na 23, Imam Jaafar Sadiq ameweza kutuwekea mipaka kuweza kutafuta. Na maimamu wawili Al-Imamu Al-Baqir na Imamu Sadiq wakasema kwamba ule usiku wa 19 yuktabu fiha wafdul hajj, ndio usiku ambao hupangiliwa misafara ya kwenda hija, wa fiha yufraku kullu amrin hakim, na vile vile kunapangwa kila jambo lenye hekima. Kwa hivyo tayari, ndugu zangu Waislamu, twaona kwamba katika mipangilio ya Kiislamu ni kututaka sisi tuhakikishe kwamba tumekuwa na mipango maalum katika usiku huu, na hasa kwa upande wa madhhabi ya Ahlul Bait umesisitiza sana usiku wa 23, na kwa upande wa wenzetu Masuni wao wamesisitiza ni upande wa siku ya 27. Kwa hali yoyote ni kwamba kumi hili lote tutarajia kuweza kufanya kitu ambacho kitaweza kutuweka katika mazingira ya kwamba sisi tumeweza kuthamini. Sheikh Saduq asema ittafaka mashaikhuna, mashekhe wetu wote wameafikiana ala annaha lailatu 23, kwamba ule usiku wa 23 ndiyo usiku wa Lailatul Qadr na ndiyo kauli yenye nguvu. Kwa hivyo katika kumi lote hili kama hatutoweza kuinuka, kukesha, kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, basi tuhakikishe katika usiku huu wa 23 tumeweza kufanya kitu ambacho kitamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atufanyie taufiki kuweza kuyatekeleza yote ambayo tumeyaazimia, na Mwenyezi Mungu aweze kutuangalia kwa jicho la huruma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah, Heli Allah, Heli Allah, Heli Allah.